Kutana na HoyceTemu katika TanzaniaYetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji wa TanzaniaYetu, tumekwisha ingia katika hospitali hii ya Kilema ambapo tumeambiwa iko wilaya ya Moshi Vijijini, mkoa wa Kilimanjaro, na tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu, baba mlezi, mzazi ambaye ana lake la kutuambia. Lakini kabla hatujaendelea, napenda nikukumbushe tu simu namba ya maoni. Anayetaka kutoa maoni yake, anataka kuleta habari kwetu, namba ya simu inapita katika runinga yako sasa. Tunaomba kutokana na uwezo wetu wa kupokea simu na kuzungumza na kila mmoja, tumezidiwa. Tunaomba msipige simu, tuandikieni ujumbe, tutawajibu. Tuandikieni ujumbe, tutawajibu. Mtazamaji, moja kwa moja sasa nianze kuzungumza na Mtanzania mwenzetu aliyeketi kushoto kwangu, na utajitambulisha unaitwa nani na katika hospitali ya Kilema umekuwa hapa kwa muda gani?
Sawa. Mimi naitwa Paulo Ilbaji Matemu. Kwa hospitali ya Kilema sasa hivi na miaka 8 sasa. Kwanza 2013 mpaka sasa niko hapo.
Watanzania wangependa kujua nini kilitokea, kwa nini mpaka tumekukuta hospitali.
Ndio nilianguka ghorofa 3 nikapata paralysis ya miguu. Kwa sasa ndio nikaanzia matibabu kule Mount Meru Hospital, nikakaa miaka 2 pale. Nikaja KCMC nikaenda nikakaa mwaka mzima hapo, kufanya mazoezi hajanitosha, nikaenda Mwananyamala Dar es Salaam, ndio nikafanya mazoezi tena miaka 2. Ndio nikaanza kukalia wheelchair sasa, wakaniambia sasa kijana unaweza kurudi nyumbani.
Hebu tuongelee hiyo ajali ya kuanguka. Ulikuwa unafanya shughuli gani mpaka ukaanguka kutoka ghorofani?
Yaani kuna kazi tu ambayo nilikuwa nimeshaimaliza, alafu sasa ilikuwa yaani ni kwamba ni hela tu nilienda kuchukua. Sasa huyo tajiri kwa sababu sijui ameona hiyo hela ni nyingi na chukua au nini complain, akaniambia kuna sehemu ya kurekebisha tena. Wakati tulikuwa tumeshakabidhi hiyo kazi kabisa. Ndio akaniambia karekebisha sehemu kama kwenye dirisha hapo kwenye kona hapo. Kwa nje sasa kwenye ghorofa. Ndio nilipopanda hapo na mbao kidogo tu, najua hii itatosha kufanya hiyo kazi, ile mbao ikagawanyika. Nilipokanyaga hapo hivi, ikagawanyika hiyo mbao hapo katikati hivi, kashuka.
Kutoka ghorofa ya tatu.
Hata sijarekebisha hiyo sehemu tena.
Kutoka ghorofa ya tatu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni fundi, na katika kufanya shughuli zako mtu lazima utazame, unasema usalama wa wewe.
Ndio. Ndio.
Unapanda, unaishika meza ina nguvu kiasi gani, chuma hii inashika, ikitokea inaangukia wapi?
Ndio. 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 Yaani hizo mbao ni kwamba nimeenda kuzinunua somo hili mimi mwenyewe.
Ulienda kununua mwenyewe?
Mwenyewe nikaja nikafanya nazo kazi kuanzia ghorofa chini mpaka nikamaliza. Umeshaelewa? Kwa sasa nilikuwa sina wasiwasi na hizo mbao.
Ukapanda ndo ikaanguka.
Nikapanda tu pale.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo ndo mafundi waliokuwa wanatengeneza bomba huko ndani, wale wafunga funga masinki na bomba, ndio wakanipeleka hospitali ya Mount Meru.
Kwa hiyo ajali ilitokea Arusha.
Ndio.
Ulipofika Mount Meru wakakwambia nini hospitali?
Mount Meru nilipofika sasa ndio nikaambiwa spinal cord itakuwa imecheza, ndio maana umepata paralysis. Ndio nikaanza kulazwa sasa hospitali Mount Meru, nikalala hivi na mgongo kwa miaka 2. Ndio kuna daktari ambaye alikuwa anatakiwa nifanyie mazoezi pale Meru, akawa amestaafu sasa kipindi hicho. Ndio nikamishwa KCMC. Kuhamishwa KCMC nikafanya mazoezi hata hajanitosha. Ndio nikaambia kuna hospitali nyingine huko Mwananyamala ina vyuma vya ya juu na mazoezi ya kila aina. Ndio nikapelekwa sasa huko tena.
Dar es Salaam.
Ndio nikafanya mazoezi kule mpaka nikaanza kukaa ile wheelchair. Maana kilichokuwa kinasumbua niweze kukalia wheelchair, mwili ulikuwa umenyoka hivi wote. Nilipolala Mount Meru kwa miaka 2. Mwili ulikuwa umenyoka kabisa hivi. Kwa hiyo
Walikuwa wakufanyia mazoezi Dar es Salaam?
niliambiwa ili hiyo spinal cord iweze kurudi lazima ulale kwa muda huo. Na wagonjwa wengine ndio wakuta tena wanalala hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ikabidi nilale hapo miaka 2, nikaanza mazoezi, nikaambiwa sasa nianze kununua mito niweke hivi niweze kupata balance hivi kidogo kidogo mpaka ndio nikapata balance sasa kule Mwananyamala ya kuweza kukaa vizuri.
Ndio sasa nikapewa wheelchair, nikaambiwa nenda nyumbani. Wheelchair nikanunua 300,000, nikarudi nyumbani. Nyumbani nikakaa hapo mwaka mmoja tu.
Nyumbani ni wapi?
Hapo Kirua Vunjo.
Kwa hiyo ulienda Arusha kikazi au ulikuwa Arusha kikazi, lakini nyumbani ni Kirua Vunjo.
Kikazi. Sawa. Basi nilivyokaa hapo nyumbani vidonda sasa vikaanza, ile misuli ikaanza kupasuka, ikatoa vidonda. Vidonda vingi kabisa, hata nashindwa kugeuka, hata nashindwaje. Basi nikaja hapo sasa. Nikaanzisha matibabu hapo mpaka sasa niko. Wazazi wangu walifariki, niko hivi hivi. Nachukuliwa tu naenda kuwazika, narudi ndugu zangu hivyo hivyo. Basi.
Kutokea hapa hospitali. Ajali ulipata mwaka gani?
2007 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Kwa hiyo ni miaka mingapi toka ajali imetokea?
Yaani ujihesabu 2007 mpaka sasa hivi kama miaka 13 14 15.
14. Lakini katika kuzunguka ukapita Arusha, Mount Meru, ukapita KCMC, ukapita Mwananyamala.
KCMC nikaenda Dar es Salaam.
Tuelezee ajali baada ya kulazwa kutoka
Mount Meru.
kutoka Mount Meru mpaka leo hii unaendeleaje?
Sawa. Ndio. Yaani maendeleo yangu kitu ambacho kilikuwa kinasumbua zaidi ni hivyo vidonda nilivyokuja kupata. Kwa maana hizi sehemu kama zimeshapata paralyze imepatikana moja kwa moja. Kwa sasa kitu ambacho nilikuwa natetea huu mwili usiendelee kuoza ni vile vidonda. Kwa sasa nilivyokuja hapa nikakaa hapo hiyo 2013 14 15 16 nikapelekwa KCMC. Sasa nilipopelekwa KCMC wakaniangalia hivyo vidonda jinsi vinaniharibu. Wakasema sasa huyu anatakiwa afanyie operation. Awekewe cholesterol bag hii ambayo nimeweka hapa sasa. Ndio wakaja wakanifanyia sasa hiyo 2019 mwezi wa 9 hapa.
Hapa hapa Kilema.
Hapa Kilema. Maana kule KCMC kulikuwa hamna nafasi.
Kwa hiyo
Ndio akaniambia chagua ukakae Mawenzi au KCMC huku Kilema, nikamwambia kule Kilema ndio nakaaga kule. Ndio akanileta sasa huko. Wenyewe KCMC wakanileta hapa. Na bless yao.
na matibabu ya hapa unayazungumziaje?
Matibabu hapa ni mazuri, maana sasa hivi afya yangu imekava na vidonda vinapona. Kwa nashukuru Mungu tu kwa hilo.
Pole sana.
Asante sana.
Kabla ya ajali ulikuwa una familia?
Mungu amenipa mtoto mmoja wa kiume ambaye sasa ndio yani huyo mama yake aliniletea huyo mtoto njoo nimelala pale Mount Meru, ndio nimeanzisha matibabu hivi.
Mama yake yuko wapi?
Akaniambia naenda kutafuta hela za kuweza kuendeleza mtoto. Ndio akaenda moja kwa moja, akaenda kuolewa.
Hakurudi tena.
Akarudi. Sasa ule mtoto ndio nikamwambia wazazi wangu wamechukua, maana kipindi alikuwa mdogo sana. Wakae naye huko nyumbani. Ndio akakaa naye wakamwanzisha chekechea, wakamwanzisha darasa la kwanza mpaka la 7. Akafeli. Na wale wazazi sasa walipofeli naye wakafa. Kwa sasa nikaona mna ujanja mwingine, ujanja ni kutafuta tena jinsi ya kuendeleza huyu mtoto maana bado mdogo. Ndio nikamrudisha tena darasa la 4 kupita kwa dada yangu ambaye hata hana uwezo, ni kwamba anafundisha tu watoto wa chekechea kidogo, akipata polisi chakula basi. Ndio nikamrudisha huko darasa la 4, akaenda la 4, la 5, la 6, la 7 ndio amefanya mtihani sasa ameshinda. Kwa sasa anatarajia sasa apate shule ya kuweza kumuendeleza ili angalau afanyeje, aweze kujisaidia yeye na mimi vile vile.
Apate shughuli au shule?
Shule.
Shule. Kafaulu darasa la 7.
Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa kwenda sekondari.
Ndio.
Si shule sekondari, si shule za ambazo serikali imepitisha kwamba hazitakiwi kulipa, hakuna gharama ya kulipa au nini wewe?
Yaani mimi nataka kama ningepata mtu kama mfadhili anisaidie kusomesha huyu mtoto. Asipate elimu tu, apate elimu bora. Ndio.
Mfadhili wa kusomesha mtoto, sio?
Ndio.
Tuzungumzie gharama za hapa hospitali.
Gharama za hospitali. Kipindi wazazi wangu walikuwa hai kabla hawajafariki kuanzia 2018 19. Yaani walikuwa wanachanja chanjia. Lakini sasa baada ya kuja kufariki nikawa sasa sina msaada wenu wowote. Basi nikamrudia sister huyu mtetezi wa wanyonge, ndio akaniambia hakuna shida. Wewe kama unahitaji dawa wakuandikie, kama unahitaji huduma nyingine watakupa.
Kwa hiyo gharama zote za hapa hospitali zinabebwa na hospitali yenyewe.
Sawa.
Ni kweli?
Sawa kabisa.
Tuongelee changamoto nyingine ambazo unakutana nazo.
Changamoto ni kwamba mimi kwa sasa hivi huko hospitali, kwa sababu huwezi kujua sasa unapata hata ugonjwa mjini. Hata corona ilivyokuja sasa nilikuwa hapa hapa. Nikasema Mungu, kila ninapopita Uniongoze tu, maana sasa nikija kupata tena ugonjwa mjini hapo ndio itakuwa shughuli imeisha. Umeshaona? Kwa hiyo changamoto iliyoko hapa sasa hivi ili nisije kupata tena hata ugonjwa mwingine wa kuweza kunisumbua tena zaidi, nilikuwa naomba Watanzania wote. Naona? Yaani wanisaidie tu kama nitapata hiyo room tatu jinsi nilivyokuwa nimepanga.
Room tatu ya nini?
Room tatu ya nyumba ambayo maana niliacha uwanja hapo nyumbani na mzee wangu kabla hajafariki.
Ukirua.
Kwa sasa nikipata Wasamaria kinijengea hapo hizo room tatu, room moja nafanya kama frame ya kufanya kama biashara. Na hizo room mbili naishi mimi. Basi.
Kwa sasa hivi umepona tu, ni kutokana kwamba umepata ulemavu, lakini umepona vidonda vile na una
Vinaelekea kupona, yani mpaka kwenye mwezi wa 3 wa 4 nitakuwa nimepona kabisa. Ndio.
Na sasa hivi kula unakula kawaida, hakuna tatizo.
Yaani hakuna tatizo.
Kwa kuachilia mbali colostomy bag walio
Kule sio begi sasa hii nayo ndio kazi tena. Maanake sasa yani kama huna hela ya kununua na moja inauza kama hii inauza 20,000. Moja hivi.
na ukiweka hapo hiyo, kama unainunua ni muda gani unaishi unakaa nayo kabla haijatolewa?
20,000. Yaani inaweza ikakaa siku 5 kama hujaingiza maji au siku 7.
Unasema moja ni shilingi 20,000.
Na zipatikane hapa mpaka Kilimani Moshi. Kwa hiyo naomba ambulance kama wanaenda huko KCMC wananiletea. Kwa sasa na changamoto ya hela sasa mimi siwezi kusifanyi kazi. Alafu hela ni hizi zinaomba kwa watu. Na hazitoshi kula na kununua cholesterol bag.
Zungumza na Watanzania Paul, vitu gani unavyoviomba vitaje, na tutaomba nisaidiwe hiki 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 hiki.
Yaani nikipata Watanzania ambao wana moyo wa huruma kama huyu sister aliyoko hapa. Yaani wanisaidie tu cholesterol bag, wanisaidie kunijengea hizo room tatu na hela za kufanya biashara kama mtaji. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho naomba.
Ni biashara gani unayosema?
Yaani naweza nikafanya biashara ambayo hata kuuza vitu ambapo sasa kama nikiwa hapo nyumbani nikichukua kitu hivi, hata nikichukua na fimbo hapo kwenye shelf nikimuuzia mtu napata riziki.
Na kuhusu mtoto shule,
Mtoto shule ndio nilikuwa naomba Watanzania wote. Yaani huyu mtoto apate elimu na sio bora elimu, apate elimu bora. Ningepata mtu akunisaidia hivyo, yaani ingekuwa jambo yani la maana moja kwa moja kwetu, na ningeendelea kuwaombea Mungu aendelee kuwabariki.
mfadhili. Paulo, tumeshuhudia wanawake wengi sana wakikimbia waume zao au partner wao pale inapotokea kwamba mwanaume amepata changamoto, lakini vile vile wanaume kukimbia wake zao pale mwanamke anapopata changamoto au mtoto anapata changamoto.
Ndio. Amepata tatizo. Wanawake kweli wanatokea shida. Sawa.
Wewe ni mmoja wa wahanga wa waliokimbiwa, si ndio?
Ndio. Kweli kweli.
Tunakupa nafasi kuzungumza na wanawake wanaofanya hivyo.
Yaani naombea tu Mungu ajirekebishe. Maana sasa mkishaanzisha maisha mnatakiwa muendelee mpaka. Msisitizo wangu ndio hivyo tu dada, kwa sababu hata mmekuja hapa Mungu amewafikisha salama hapa. Lakini ninachoomba Watanzania wote wanisaidie tu hivi vitu vitatu nimeomba, kwa sababu huo mtoto apate elimu bora na mimi nipate mahali pa kujihifadhi na niweze kufanya biashara.
Asante sana na kila laheri, lakini tutarudi kwako kufunga kipindi.
Ndio.
Mtazamaji na msikilizaji wa TanzaniaYetu, tunatokea katika hospitali ya Kilema hapa Moshi vijijini, siku ya leo mkoa wa Kilimanjaro, na kwa kweli ni habari njema kuonekana kwamba hospitali na uongozi wa hospitali unachukua majukumu kuwasaidia wagonjwa ambao hawana uwezo kabisa. Na niseme hivi, sio kwamba tunatangaza wale ambao wanaleta wagonjwa wao hapa alafu wanatimua, lakini kuna wale ambao kweli hawawezi, na kama alivyojielezea huyu hakuwa na mtu yoyote, lakini hospitali hii imeendelea kubeba mzigo kwa muda mrefu. Lakini tunaweza tukaisaidia hospitali hii kwa kumsaidia kijana huyu kusudi hospitali hii iweze kusaidia mtu mwingine ambaye atakuwa na changamoto kama za Paul. Tunakwenda mapumziko, tukirudi tutaongea na mmoja wa wafanyakazi katika hospitali hii na atatuelezea hali halisi, changamoto wanazopitia kusaidia watu kama hawa na nini ombi lake kwa watazamaji. Alafu tutafunga na Paul. Usiondoke. Kipindi ni TanzaniaYetu, niko na Awadhi Jumbe, naitwa HoyceTemu.
Kutana na HoyceTemu katika TanzaniaYetu.